Siku ya leo nilikuwa ninatafakari vile Mungu yuko pamoja na sisi. Na Roho Mtakatifu akanisemesha mambo mengi sana mazuri ambayo anaweza akaongea kidogo, lakini ana upana wake na wewe utaelewa kwa ukubwa mno. Ninachokushauri tu kwamba jifunze kukaa rohoni wakati wote. Usikae ufahamu wako muda mwingi unawaza mambo ya duniani. Unapoupa ufahamu wako kuwaza sana mambo ya duniani, ndipo unapoingia majaribuni sana, na unaifanya sauti ya shetani kuwa kubwa ndani ya fahamu zako. Unaifanya sauti ya shetani kwenye masikio yenu iwe kubwa. Na kwa maana hiyo huwezi kupewa maelekezo kwenye eneo lolote ambalo wewe unafikiri Mungu angekusaidia. Kwa sababu kila muda akili yako inachokiwaza. Na kuna siku niliwahi kufundisha kwamba hebu fundisha akili yako tafakari Mungu muda wote, na kuvifanya vitu vyote duniani kuwa vya kawaida, yaani visivyosumbua ufahamu wako. Tunaelewana? Ili vile vitu ambavyo vinaonekana kuwa ni vizuri vione kuwa vya kawaida, kwa sababu havikuongezei chochote, zaidi vinakupunguzia, vinakufanya Mungu akuache, Mungu akuchukie. Si ni sawa eh? Kwa hiyo wakati wowote jifunze kumtafakari Bwana na kukichukulia kila kitu kwenye hali ya kawaida, kwa sababu hakuna lenye mwanzo isiyokuwa na mwisho. Haleluya. Sawa, tunaendelea na kipengele cha fahamu kuwa maombi yako ndiyo yanayomshughulisha Mungu na kuwa imara kwenye nafasi yako. Na Mungu alisema ili hii ninachofundisha leo ni maalum kwa ajili ya mtu. Maana kuna mtu Mungu anataka kuongea naye kupitia haya mahubiri. I don't know ni nani. Sijui ni nani, lakini Mungu amesema hii napeleka ujumbe maalum kwa ajili ya huyo mtu. Kwa hiyo kama ukiona umeelewa na yamekugusa, fahamu ya kwamba Mungu anaongea na wewe. Unanisikia eh? Lakini fahamuni ya kuwa maombi yako ndiyo yanayomshughulisha Mungu na kuwa imara kwenye nafasi yako. Hilo ndo neno aliloniongezea. Yanamshughulisha Mungu na yanakufanya wewe kuwa imara kwenye nafasi yako. Maombi. Tulisoma kitabu cha Mathayo, ndipo tutaanzia hapo ili niende haraka. Natamani niwaachie huo muda wenu wa maombi. Mzee wa kanisa ameniambia yatakuwa ni maombi ya nusu saa. Na Mungu mimi ananishuhudia ya kwamba watu wengine hawakuyapa uzito sana, lakini Mungu akusamee wewe ambaye ukiambiwa kitu huelewi. Usipoyapa uzito maombi unayoelekezwa, hata ya kwako Mungu akisema tukuombee, hatutayapa uzito. Kipimo kile kile unachopimia wengine, si ni sawa eh? Ndio kipimo tutakachofanyaje na wewe. Tutakupimia na wewe hicho hicho. Ukiwa mvivu na sisi tutakupimia katika uvivu. Kwa uvivu na sisi tutapima kwa uvivu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya ibada hii. Ninaomba useme nasi watoto wako tuweze kuelewa. Ninampinga shetani katika ibada hii. Bali Bwana, ninaomba nguvu zako ziwe pamoja nami, nawe unilinde na kunifunika, uniatamie na kunizingira. Bwana, usimame pamoja nami na uhudumie kusanyiko lako, kila mtu akasikie kadri ya vile ambavyo Mungu umemkusudia. Asante kwa kuwa ni Mungu na Mwokozi.
Asante kwa kuwa unanisikia na uko mahali hapa. Asante kwa Bwana utasema na tutaelewa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Lakini fahamu ya kuwa maombi yako ndiyo yanayomshughulisha Mungu na kuwa imara kwenye nafasi yako, au kukufanya imara kwenye nafasi yako. Kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7, Biblia inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mstari wa 8, kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Hapo Mungu akaendelea, Yesu akaendelea kutoa mifano zaidi na zaidi kwenye hicho kipengele au kwenye hiyo aya ya 7 kwenye Mathayo, akieleza ni nani akiomba kwa baba yake mkate atapewa jiwe, au ataomba samaki akapewa nyoka. So akiwa na maana ya kwamba kile utakachokuwa umekiomba ndicho utakachokipokea na ndicho utakachopewa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawa ananifundisha jambo moja hapa. Akawa ananiambia licha ya hayo yote uliyoyasema, hayo yote yanategemea maombi. Sema amen. Yanategemea maombi kwa mtu anayeomba, sababu hakuna kinachotolewa kwenye ufalme wa Mungu bila kuomba. Akitoa basi ametoa kwa neema. Tunaelewana eh? Ameona kinakupasa ndo maana amekupatia. Lakini 90% ni maombi ndiyo yanayosababisha tupokee vitu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kitu chochote unachotaka kwa Mungu kinaletwa na maombi. Sema amen. Hapa kuna kitu unatakiwa ufahamu kwamba shetani anapambana sana pia na maombi, kwa sababu utakapolisikia neno na ukaliwekea imani, tunaposema linakupeleka kwenye matendo, maana yake matendo ni pamoja na kuomba. Kwa mfano, ukisikia kwamba ukimwomba Mungu jambo lote anaweza kutendea, shetani atataka aende akasimame kwenye kuomba ili ile imani yako iweze kuyumba au ile imani yako iweze kuwa dhaifu. Atakwenda kuzuia maombi. Sema amen. Sema haleluya. Atazuia maombi ya kwako yasiwe na matokeo. Na maombi yako yasipokuwa na matokeo, ile imani yako itakosa nguvu, itakosa pa kujishikilia. Na tumeona watu wengi sana imani zao zinaongezeka pale wanapoomba na wanapokea. Si ni sawa eh? Ukiomba ukipata majibu, basi pale imani yako inaongezeka. Si ni sawa eh? Lakini ukiomba usipopata majibu, imani yako inaanza kuwa matatani, kwa sababu unaona kama Mungu hakusikii. Na ndio maana shetani anakimbia sana kwenda kukukamata au kwenda kukamata eneo la maombi ili kwako liwe gumu, usiweze kuona matokeo kwenye imani. Kwa sababu kama imani isipoleta matokeo au isipokuwa na matendo, na haya matendo yanapatikana wapi? Kwenye kuomba. Ukiomba ukipata, ndipo tunasema imani yako ina matendo, kwa sababu imani ni bayana. Ni bayana mambo yasiyoonekana. Tunamwabudu Mungu tusiye muona. Kwa maana hiyo tunamwabudu Mungu kwa imani. Ili mradi Mungu haonekani, basi tunamwabudu kwa nini jamani? Kwa imani. Si ni sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye kitabu cha Waibrania anasema mtu yeyote anayemwendea Mungu lazima kwanza aamini ya kwamba Mungu yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. So ukiwa una imani lazima uamini kwamba Mungu yupo, lakini analeta thawabu kwa wale wanaomtafuta. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu ni Mungu asionekana, lakini kwa imani tunamfanya akaonekana. Anasema ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Tuna uhakika na Mungu na tunatarajia kitu kutoka kwa Mungu. Hiyo ndiyo imani. Tunaelewana eh? Na ndio maana tunamwamini. Kwa hiyo ukimwamini lazima uwe na uhakika kwamba yeye anaweza akafanya jambo hata kama hujamuona. Si ni sawa eh?
Lakini hii imani itatoka kwenye maombi, itatoa matokeo kwenye maombi. Unapoomba sasa, umeamini Mungu wako, ndipo unaposubiri matokeo. Kwa mfano, Eliya alipokuwa anasema sasa na ijulikane, tunaelewana vizuri, Mungu yupi ni wa ukweli, ni bahari au ni wa mbinguni au wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo? Tunaelewana eh? Akasema hapa ndipo tunataka leo ijulikane. Lakini wakati ule alikuwa anafanya kwa imani. Tunaelewana vizuri jamani? Kwa sababu wakati ule Mungu pale alikuwa hayupo, yaani kwa kuonekana, lakini katika ulimwengu wa roho inawezekana kabisa alikuwepo, lakini ilikuwa inategemea imani ya Eliya ili Mungu aweze kufanya jambo. Akasema sasa nyie Mungu wenu bahari akijibu kwa moto, basi huyo tutamwabudu, lakini akijibu wa mbinguni naye tutafanyeje? Tutamwabudu. Kwa hiyo leo ithibitike. Kwa alikuwa anafanya lile tendo kwa imani. Sasa angalia, kama Mungu wa Eliya asingejibu, imani ya Eliya ingefia pale. Si kama mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kilichotegemewa pale ni imani iliyo ndani, ile imani inayotegemea maombi sasa. Kwa maana ukishaweka imani unaenda kwenye maombi. Ndio maana akasema Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo. Hayo ni maombi. Na ijulikane sasa ya kwamba wewe ni Mungu na kwamba upo. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Yale maombi shetani alishindwa kuyazuia, yakamfikia Mungu moja kwa moja, na Mungu akafanyeje? Akashuka, akajifunua. Na alipojifunua imani ya Eliya inaongezeka viwango. Tunaelewana eh? Haiwi ile tu tena, inaongezeka zaidi kwa sababu kuna kitu Mungu amefanya. Unanisikia ninachosema? Sasa Mungu akawa ananiambia jambo moja. Kwa nini kila unapoingia kwenye kipengele cha kuomba unakutana na giza, unakutana na upinzani mkubwa? Ni kwa sababu maombi ndiko ambako Mungu ameweka vitu vingi sana vipitie huko, na shetani anafahamu. Akanipa mfano mmoja akasema kuna mtu anapambana sana na hali ya maisha yake jinsi ilivyo, au ni ugonjwa anapambana nao sana, anapeleka kwenye maombi, anapeleka kwenye maombi, anapeleka kwenye maombi, lakini Mungu akasema fuatilia maombi ya huyo mtu yakoje, na hata kama hapati majibu, angalia maombi yake. Yale maombi yake jinsi anavyoomba ndiyo matokeo ya yeye yalivyo. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Manake ile hali ulionayo haiondoki kwa sababu pia kuna tatizo kwenye maombi. Unanisikia eh? Mungu anashindwa kushughulika kwa sababu hakuna maombi yako hayajamfikia sawa sawa yakiwa na uzito ule. Mungu akaniambia kuna kitu hapa nilishangaa sana, kitabu cha Ufunuo wa Yohana, wacha tuangalie hapa. Ufunuo 5 mstari wa 8. Biblia inasema, Ufunuo 5 mstari wa 8. Anasema hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Wewe unaelewa, na tunaposoma na wewe unaelewa kile kinachosomwa. Anasema hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Anasema hivyo vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato. Hayo manukato ni kitu gani jamani? Ni maombi ya watakatifu. Kwa hiyo sasa nikawa natazama hilo eneo kwamba kumbe maombi yako mbele za Mungu ni manukato. So ni harufu nzuri. Na kwa nini Mungu amefanya maombi yako yawe manukato? Kwa sababu kama asingeyafanya kuwa manukato, basi asingeweza kukusikiliza. Kwa maana hiyo anayapenda. Unanisikia eh? Nani ambaye hapendi kusikia harufu nzuri jamani? Wakati mwingine ungetamani hiyo harufu nzuri ingekaa hata ndani mwako wakati wote inasikika. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine hata wewe mwenyewe ungetamani wewe unanukia, sio? Bwana Yesu asifiwe. Harufu nzuri, so manukato. Kumbe maombi yako ni manukato mbele za Mungu. Kwa maana hiyo Mungu akawa ananitafakarisha jambo katika Roho Mtakatifu kwamba Tunapofikiri kwenye maombi, kuna kitu Mungu anakitamani sana kuona kwenye maombi yetu, na kuna namna Mungu anatamani sana kutuona tukiwa tunaomba, na kuomba kwa kiwango kile ambacho Mungu anataka tuombe. Sema haleluya. Sema haleluya. Sasa angalia kitabu cha Ufunuo, hiyo tulisoma ni 5:8. Sasa twende 8:4. Kitabu cha Ufunuo 8:4. Kuna kitu hapo nataka ukione. Na ndio maana shetani licha ya kwamba anapambana na wewe, anapambana pia na wewe maombi yako yasifike mbinguni. Tunaelewana vizuri? Ana maana anazuia hayo manukato yako yasifike wapi? Mbinguni. Mungu asisikie. Kumbe akisikia ile harufu ya maombi, Mungu anashtuka alipo kuja kukusikiliza wewe. Na ndio maana shetani anakuja hapa kuzuia maombi yasiende. Anakuja hapa kukuwekea uzito kwenye maombi yako. Anakuja kukubana hapa kwa sababu majibu yako yangekuja, ila kwa nini hayajaja? Maombi yako au harufu ya manukato ya kwako haijafika mbele za Mungu kumshawishi Mungu akusikilize. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Sikiliza, ukisikia harufu hata kama ulikuwa unatembea njiani, utageuza macho, inatokea wapi? Si ni sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndipo unapoangalia kwamba itakuwa ni pale. Mbona hapo tunasikia harufu za vitunguu swaumu? Kuna shida gani? Utasikia kuna sherehe. Lakini kitu gani kilichokutambulisha? Ni harufu, manukato ya hicho kitunguu. Si ni sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeona hiyo kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 8 mstari wa 4? Anasema, na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Sasa angeweza kusema pamoja na manukato ya watakatifu. Tunaelewana vizuri? Ina maana nayo yalipanda kama moshi, ilipanda kama hewa. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Haleluya. Ulipanda juu. Sasa angalia, zamani ukiangalia kwenye Agano la Kale, ikitolewa sadaka ile ya kuteketezwa, walikuwa wanaangalia kitu gani kwamba hii sadaka imekubaliwa na Mungu? Walikuwa wanaangalia moshi. Tunaelewana vizuri? Kuna vile vitu ambavyo vilikuwa vinapaswa kutolewa sadaka, wakichoma ule moshi ukinyoka kwenda juu, maana yake hiyo sadaka imekubaliwa. Moshi ukigoma ukawa unafanya hivi, maana yake hiyo sadaka haijafanyeje? Haijakubaliwa. Unanisikia ninachosema? Kwa hiyo nikafikiri jambo moja sasa, nikawa kama naona vile moshi unatoka mahali, alafu nikaona juu pale kama kuna kitu kimezibwa hivi ili ule moshi usipande juu. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Alafu nikaelewa kwamba kumbe kama mfumo wa maombi unaenda kwa namna hii, maana yake ndio maana shetani kuna muda anaweza kuzuia maombi yetu. Unanisikia eh? Anaweza kuzuia maombi yetu. Na ndio maana tunapoona ukame wa kuomba tunapaswa kwanza kufungua mbingu. Mbingu zikifunguka ziweze kupokea maombi yako. Unanisikia ninachosema? Maana yake yale maombi ya kuvunja ni maombi ya kumdhibiti shetani asisogelee kwenye ajenda zako, asisogelee kwenye baraza lako na Mungu. Tunaelewana vizuri? Mnapoongea na Mungu shetani asisogelee. Ndio maana tunaomba maombi ya ulinzi, tunavunja, tunakataa nguvu za giza eneo hilo. Tunataka Mungu atusikilize kwa uzuri. Ajenda yoyote unayoona, tunakaa hapa tunaomba. Tunapoingia kusema maombi ya kuvunja, tunaondoa utawala wa shetani unaokuja kuzuia tushindwe kukaa vizuri na Mungu. Sio kama mnanielewa eh? Sasa angalia, ukiwa nyumbani kwako, kuna mtu maombi nyumbani kwake hayaendi kabisa. Yaani hata yakienda ni mara chache, siku nyingine yanaenda, siku nyingine hayaendi. Ni nini? Ni kwa sababu kuna namna ambapo utawala wa giza umeona nyumbani kwako unaweza kufanikiwa sana kukubana kuliko kanisani. Ndio maana ukiwa hapa kanisani unaweza kuomba ukafurika na ukafurahia sana maombi, lakini si nyumbani. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini sasa shetani ameenda kukaa nyumbani? Kwa sababu anajua nyumbani ndo kuna utulivu wa wewe kuweza kujieleza vizuri na Mungu. Unanielewa? Ukamwambia hizo shida zako zikaondoka, kwa sababu pale unakuwa siri ni peke yako wewe na Mungu. Unanisikia? 99% ya mimi kukua kiroho nimekulia nyumbani. Sisemi kanisani, nasema nyumbani, yani ndani. Unanielewa ninachosema eh? Yaani maombi mengi sana nilikuwa ninaomba ndani na nilikuwa nimejipa limitation.
Nimejipa limit ya muda wa kuomba. Yaani nilikuwa sijawahi kutoka ndani ya huo muda. Nikisema nitaomba masaa mawili, acha nichoke nikiwa nimeomba lisali moja na nusu. Lakini shetani afahamu kwamba hiyo nusu saa mpaka niimalize, hata kwa kuchoka, lakini lazima niimalize. Kuna mtu alipanga muda wake aombe lisali moja, akaomba dakika 30, akasikia bubujiko vizuri, akasikia uwepo wa Mungu vizuri ndani ya dakika 30. Lakini dakika 30 zijazo anashangaa kuna ukame ghafla, kuna kuchoka ghafla. Tunaelewana vizuri? Na haelewi kwa nini, lakini muda wake aliyosema yeye ni dakika 60. Tunaelewana eh? Lakini anashangaa akifika dakika 30 kashaanza kuchoka. Na anaona kama maombi yameisha. Sikiliza, shetani ana akili sana. Hizi dakika 30 ni dakika zako za toba, ni dakika zako za kuomba rehema kwa Mungu, kutengeneza mazingira. Na hizo dakika 30 zinazokuja ni dakika za maelezo yako. Kwa hiyo shetani anabana huku, na ndio maana unanena kwa lugha, haujui unachonena. Lakini huwezi kwenda mbele za Mungu bila toba. So Roho Mtakatifu anayekuombea ndani yako wakati huu unanena kwa lugha, hizo dakika 30 anakuwa yuko kwenye toba. Dakika 30 zinazokuja ndio maana ananyamaza ndani yako, anakuacha wewe sasa binafsi ueleze, na shetani ndipo anapofika. Mnisikilize vizuri, shetani ana akili. Usije ukadhani yeye anafanya vitu vyake naye kwa hasara. Anafahamu ni wapi anaweza kukubana, ni kitu gani akikugusa anakupata vizuri, ni wapi akikuvuruga anaona unavurugika. Hafanyi popote tu, hakurupuki. Unanisikia? Ndio maana anaweza akakuacha upige maombi unayopiga na vunja ukavunja na yakakubali kweli kweli, lakini atakubana kwenye maombi ya kujieleza shida zako mbele za Mungu. Unanisikia? Kwa sababu ndani ya yale manukato yanayoenda mbele za Mungu yanatafsiriwa. Unanisikia anachosema? Yale manukato yanayoenda mbele za Mungu yanaanza kujitafsiri, kwa sababu amesema ni maombi ya watakatifu. Kwa hiyo mbele za Mungu yanaanza kusema hii ilikuwa ni toba, huyu mtu anahitaji msamaha, anahitaji msamaha, anahitaji msamaha, anahitaji msamaha. Tunaelewa vizuri? Ghafla anashangaa yale manukato yamekata, hayafiki tena. Hayafiki, anasema oh, alikuwa anahitaji tu msamaha, sawa. Lakini si kweli. We huku chini kuna kitu unahitaji zaidi. Kuna mahali umekomea. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Biblia inasema malaika wanakuja, wanakinga maombi yako. Maombi yako ni kama mtu anayejaza maji kwenye kikombe. Tunaelewana vizuri? Wanasimama saa hiyo hapo kukinga hayo maombi yako mpaka yajae. Sasa unakuta mtu mwingine hajajaza hicho kitasa, hakijajaa maombi, kimeishia tu kwenye toba, na malaika anaondoka nacho. Sasa so Mungu alikuwa anataka toba huyu. Mungu anasema sawa, kama ni rehema tu nimeshamsamehe. Lakini si kweli kwamba ulikuwa unataka rehema tu. Kuna maombi mengine ulikuwa una shida nayo. Na ajenda kubwa ya kuingia wewe kwenye hayo maombi si rehema. Kuna kitu unataka kumwambia Mungu, lakini shetani aliwahi kwenye hilo eneo. Sema amen. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama mnanielewa vizuri, lakini unaelewa? Poteza hiki ninachokuambia, na Mungu ameniambia kuna mtu anamuelekeza. Sasa kama ni wewe na unaelewa, Mungu akusaidie. Unanisikia ninachosema eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, manukato yanaenda yanaenda yanaenda, kila manukato yanayofika pale yametafsiri toba. Mungu huyu anataka rehema, anataka rehema. Alafu anashangaa baadaye manukato yamekata. Yule mtu kule chini amechoka, hawezi kuendelea tena. Ameomba dakika 30 na Mungu amesimama kwenye agano. Anataka maombi ya risali moja uliyosema au masaa mawili uliyosema. Asipoona anasema kuna shida gani tena kule chini? Tunaelewana? Anakuta shetani ameshafika, amekuja juu yako, amezuia hivi. Ukame, ulianza kusikia ukame katikati ya maombi, ulianza kusikia ukame, ulianza kusikia ukame katikati ya maombi. Unaanza kujiuliza, sasa hii imetokea wapi tena? Mbona nisema nitaomba lisali moja, lakini sio mbaya, hapa nipoomba pananitosha sana. Usingeweka agano, ungenyamaza tu, ungeingia tu kwenye maombi bila muda. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Ungeingia kwenye maombi bila muda, lakini unachopaswa kufahamu ni kwamba shetani yuko hapo anasikiza nayo maombi unayoomba. Ukifika kwenye maombi yanayokuhusu unakosa cha kusema moyoni. Unajikuta unapotaka kutamka hivi havitamkiki. Lakini huku vizuri kunaweza kueleza vizuri, Mungu nisaidie hiki, ponya nini na nini. Unapotaka kuanza kueleza ishu zako za maana, shetani amefika.
Unakuta hata kutamka tu zinakataa. Kumekuwa na ukame, na saa nyingine unapatwa na hasira, na saa nyingine si tu hapo, unakuja usingizi. Naona Roho Mtakatifu ananiambia hapo. Anasema si tu hicho, wakati mwingine anaona akifika kwenye kipindi sasa sahihi cha kwake anaanza kusikia kuchoka, usingizi. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajuaje wewe unafikiriaje? Kwa nini kwenye maombi mengine unaweza ukaomba vizuri bila shida, na kuna maombi mengine yanasimamiwa kweli kweli mpaka usikie usingizi, usikie kuchoka, usikie hasira, mpaka uyaache? Umewahi kujiuliza? Sasa maombi yale ambayo yana nini? Yale maombi ambayo yana matokeo makubwa ndio nao shetani anayasimamia sana. Unanisikia ninachosema? Yale ambayo anaona leo haya hayawezi kunisumbua, mwacheni aombe ajisikie vizuri, asije akatukimbia jumla. Aone leo kama amefanya cha maana, ili ile siku ambayo atakafanya kile cha maana ndipo tumbane zaidi. Tunaelewana vizuri? Kwa maombi ya jana yalikuwa mazuri sana, yaani niliomba sana, tunasema asante. Lakini pale yanapokuja maombi ambayo ni ya maana, ndipo nakutana na vita sasa. Yes, Roho Mtakatifu anasema mwingine anakutana na mawazo. Unanisikia? Mawazo yanajaa kichwani, yani ghafla nakuta tu mawazo yameingia, hata alikotoka haelewi. Yameingia mawazo. Mungu anaongea na mtu leo. Na nisikia anachosema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Puuza unavyoweza kupuuza, utabaki na hiyo shida milele ya kuomba. Unanisikia anachosema eh? Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya maombi unashangaa umetupiwa mawazo. Pa! Maombi yamejaa, mawazo yamejaa, yanaanza kuua kile ulichokuwa unatamka. Nguvu ya kuomba inaanza kushuka. Unajikuta umekwama. Baadaye saa nyingine unaomba hata unachoomba uelewi. Na mawazo yale yakishakuwa mengi yanaanza kuleta usingizi. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu ananifundisha jambo hili, akaniambia jambo moja. Yohana 16. Yohana 16 mstari wa 24. Alafu tutasoma na Marko. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twende kwenye kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko. Hiyo Yohana usisahau, anasema hata sasa hamjaomba. Twende Marko. Marko 14 mstari wa 38. Anasema, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho irazi ila mwili ni dhaifu. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho irazi lakini mwili ni dhaifu. Sasa angalia. Tukisoma hii habari, aliyekuwa anaambiwa haya maneno ni nani jamani? Aliyekuwa anaambiwa haya maneno kwamba kesheni muombe msije mkaingia majaribuni, roho irazi lakini mwili ni dhaifu, ni nani alikuwa anaambiwa? Wanafunzi wa Yesu. Tunaelewana eh? Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi kwamba kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Sasa angalia, wao hawakuomba. Tunarudi pale kwa Yohana, anasema hata sasa hamkuomba. Tunaelewana eh? Ombeni mtapata, ili furaha yenu iweje? Iwe timilifu. Tunaelewana vizuri? Manake sasa hapa hawajaomba, hawana furaha. Unanisikia eh? Lakini huku Yesu aliwaambia ili msiingie majaribuni, kesheni muombe. Na wao wakafeli kuomba wanafunzi wa Yesu. Ndipo unaona kati ya hao mmoja wapo tunamuona Petro. Yesu alimwambia mapema, ili usiingie majaribuni, kesho fanyeje? Lakini anaporudi Yesu aliwakuta wamefanyaje? Alikuta wamelala. Unanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Alipowakuta wamelala, akasema hamkuweza kuomba hata lisali moja. Akamwambia tena muombe.
Msije mkaingia majaribuni. Akaona wao hawaelewi, akaambia yeye alale. Alafu akamwambia Petro, nimekuombea wewe. Sasa nimekuombea maombi yangu niliyokuombea mimi kwamba hata ukipita kwenye jaribu Mungu akuokoe tena. Unanisikia? Maana najua jaribu utafeli. Ila nimekuombea utakapoongoka, so utakapobadilika. Umenielewa eh? Maana tayari utakuwa umeshakengeuka. Ukishafeli jaribu umekengeuka. Ila utakapojirudi sasa uwarudishe na wenzako. Unanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa angalia, shida ilikuwa wapi ya Petro kufeli majaribu? Hakuomba. Kwenye kitabu cha Yakobo anasema hata mkiomba mnaomba vibaya, hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Lakini mimi nakuongezea jambo lingine, hata ukiomba haupati kwa sababu tunaweza tukasema hapo hapo kwenye kuomba vibaya, umeomba vibaya kwa sababu gani? Ulimpa shetani mlango mpana ndani ya maombi yako. Haukuwa kwenye uwepo wa Mungu wakati unafanya hayo maombi. Ulibana uwepo wa Mungu sana, ila uwepo wa shetani ulikuwa mkubwa kwenye maombi yako. Ndio maana sasa Mungu anaonekana kama hakujibu. Halo? Mungu anaonekana hakujibu kwa sababu gani? Unaomba vibaya. Uwepo wa shetani ni mkubwa ndani ya maombi yako kuliko wa Mungu. Kwa sababu shetani unamruhusu akupe mawazo mabaya, akupe usingizi, unakubali. Alafu bado kuna vitu haviondoki. Unaomba haviondoki kwa sababu maombi hayajafika. Unanisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Daniel, ulipoanza tu kuomba, maombi yako yalisikiwa mbinguni. Tunaelewana vizuri? Na majibu yako yaletwa, lakini yalizuiliwa na mkuu wa Uajemi. So hakuna badiliko sasa, hakuna matokeo yote yaliyoendelea kutokea ndani ya maombi yako kwa sababu kulikuwa na vizuizi ulimwengu wa roho. Na mpaka umefika leo siku ya 20 na. Ina maana siku hizi zote za hapa katikati vilikuwa ni vita huko juu. Na leo ndo nimefika sasa. Sema amen. Anasema leo ndo nimefika kukupa majibu. Na wengine hapa shetani sasa hivi nasema na waloga wasisikilize. Lakini ndo kukwama kwako. Utalaumu watu, utajilaumu, utajichukia nafsi yako, utaona kama wewe ndio sijui ndio wakuferigi kila siku, wakushindwaga kuomba kila siku, wewe ndio wa usingizi kulala kwenye maombi kila siku. Kwa sababu hivi unavyoelekezwa hapa hauvitilii maanani. Na nilikwambia shetani pia anapambana na neno, kwa sababu neno likija anaangalia namna gani unaweza kupeleka kwenye nini. Na kama anajua unaenda kupeleka kwenye matendo, lazima aanze kupambana na wewe hapa tu. Usielewe hivi ninapohubiri, anasema angalie, muangalie yake mchungaji alivyo. Unanisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hawa wanaingia kwenye majaribu kwa sababu hawakuomba. Hawakuomba. Ila wao walijiona wameomba. Na saa nyingine walikuwa wanasikia uchovu. Wengine muda muda walikuwa wanasikia usingizi. Si ni sawa? Haleluya. Lakini Yesu aliwaonyesha mbele. Sasa Mungu akaniambia jambo moja. Unaona kuna vitu haviondoki kwenye maisha ya wengine. Kwa sababu pia kwenye kuomba wanapwaya. Akanipa mfano wa mtu mmoja ambaye yeye alikuwa na changamoto sana, lakini alijitia nia kwenye kuomba kwa kiwango ambacho mpaka Mungu mbinguni alifurahi. Unanisikia? Yaani alijitia nia kwenye kuomba kiwango ambacho mpaka mapepo yanasema anajifanya na kiherehere cha kuomba. Tunashindwa kumpata kwa sababu muda wote anaomba. Ndipo Mungu akanitazamisha, unaona huyu kilichomfanya awe salama na avuke kwenye changamoto hii ni vile alivyokuwa anajituma kwenye kuomba. Hajionei huruma. Na anahakikisha mpaka ajenda yake mbinguni imefika na Mungu ameleta majibu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia wewe, unaomba kidogo tu unaachia hapo hapo, alafu unajikuta tena huko kwenye majaribu. Unaomba tena unaachia hapo hapo, unajikuta tena huko kwenye majaribu tena.
Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani mimi ilikuwaga hivi, wacha nikupe shuhuda. Mimi nikuta changamoto inanisumbua. Nimeomba ni kama Mungu haelewi. Ninaweza nikatangaza mfungo. Ule mfungo nasema hivi, Mungu nitafungua mpaka utakapotaka wewe nifungue. Na ndipo nitakapoona kwamba hii changamoto imeisha. Isipoisha sifungui. Au yaje majibu, we ulete majibu ndipo ndafungua. Usipoleta majibu tutaendelea maombi. Kama ni mwaka utakuwa ni mwaka. Watu wanaomba maombi yasiyo na majibu. Ngoja nikufundishe hili hapa. Nadhani nimefundisha mara nyingi sana hapa. Unafanyeje maombi yasiyo na majibu? Yaani mpaka unaomba haupati majibu na umeridhika. Unasema amina kwa imani. No. Hatufanyi maombi ya hivyo. Tunaomba na kweli kwa imani tunaamini, lakini sio kwa kiwango hicho. Mimi sijaifanya hayo maombi. Na ni kweli Biblia inasema mkiomba aminini ya kwamba mmepokea, si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna maombi ambayo yanatakiwa mpaka majibu yaje. Yaani usitoke kwenye maombi mpaka majibu yamekuja. Mungu amesema kwa ajili ya hiyo shida. Kama Habakuki. Sasa tumeomba hatuoni chochote, tunaona tu Mungu umenyamaza. Anasema sasa nitasimama kwa dhamu yangu, nione utakaloniambia kwa habari ya kulalamika kwangu. Maana yake sitaondoka mpaka nione unanijibu. Na alipofanya hivyo Mungu akamtokea akamwambia iandike njozi hii. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Haleluya. Maana yake majibu yamekuja, hakutia imani kama wewe unavyojitia moyo hivyo. Najitia moyo uongo uongo. Unanisikia anachosema? Lazima usimame imara kwamba nitaomba mpaka nione. Kama ni Mungu atanijibu kwa ndoto, asante. Atatuma Roho Mtakatifu sauti yake niisikie, asante. Atasema chochote kwenye hii shida, asante, lakini siondoki mpaka nione majibu. Kwa sababu shida hii sasa inanitesa, nashindwaje kuichukulia hatua? Hatua za makusudi kwamba hapa lazima kieleweke. Nione Mungu anasemaje. Kama hatasema na mimi sitoki. Kama anataka kunitesa nitese. Ila sitoki hapa mpaka majibu yametokea. Unaelewa sasa? Bwana Yesu asifiwe. Na shetani akisikia hivyo analeta uchovu haraka sana. Kama ni maombi ya kufunga, analeta njaa ambayo hujawahi kuisikia. Ataleta vidonda vya tumbo mapema na hujaingia kwenye mfungo. Unanisikia anachosema? Kwa sababu anajua unachoenda kufanya. Unapoanza kuazimia tu, Mungu anasema vizuri, anaazimia sawa sawa. Lakini ngoja nimuone kwenye utekelezaji kile anachoazimia. Ndipo nilikuwa nafanya maombi za Mungu nijue ili swala linaondokaje, hii shida naponaje, maana sasa sielewi naponaje. Wakati mwingine mtu mwingine anapata shida, anaeleza shida, Mungu ananiambia mwanangu muombe, lakini nimeiruhusu hiyo shida imkuze kiroho. Akishindwa amefeli. Unanisikia? Tunaelewana vizuri? Unamwambia Mungu sasa, kwa anasema no, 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 no. Kiwango chake cha kuomba sio hicho. Mimi sijamuandaa awe hivyo anavyojiona yeye. Mimi nimemwandaa kuwa mtu mkubwa sana, lakini anafanya vitu kitoto, anafanya vitu kidogo. Ndio maana mimi siondoi hiyo shida, na hiyo ndio itakayomkuza. Asiposhindana nayo, ikimwangusha ni amekwisha. Sasa sikiliza, hivi unadhani kuomba ni faida ya nani? Sio ya Mungu, ni yako. Na Mungu ukiferi anakuacha hivyo hivyo, ukipotea anakuacha upotee. Usio kadhani Mungu yeye ana hasara, alishafanya kazi ya msalaba. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Alishafanya kazi ya msalaba, ameonyesha upendo kwamba ninawapenda, nimewaonyesha njia. Unanisikia? Mungu angekuwa anataka watu waokoke dunia hii nzima wangeokoka, hata leo leo wote wangekuwa wanasema Yesu tumeokoka, na hakuna mtu wa kumzuia. Lakini ameweka ridhaa, na wale watakaoenda motoni wametaka waende na watachomwa. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Hey. Mungu ana viti vingapi? Mungu ana viti vingapi? Vingapi? Sema kitu unachoelewa. Viti gani hivi? Cha kwanza.
Umesema vingapi? Cha kwanza. Ehe. Ehe. Vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ana viti vitatu. Akikaa kwenye kiti cha Yesu analia kwa sababu ya wanadamu. Unanisikia? Akikaa kwenye cha Roho Mtakatifu anaonyesha njia wanadamu waelekee wapi. Akikaa cha Mungu ni mhukumu wa haki. Pale hana huruma tena. Unanisikia? Ile ndo nafasi yake ya mwisho ambayo haizoeleki, haingiriki na haistahimiliki. Unanisikia? Nimesema ifanyeje? Haingiriki na ifanyeje? Haistahimiliki. Ndo nafasi ya Mungu Baba. Yaani pale akikaa ndo amekaa. Pale hakutazami kama Yesu, hakutazami kama Roho Mtakatifu. Pale anakutazama kama mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, ambaye amekuwa jeuri, ambaye amekuwa mzuri, takatifu. Hapo tu. Pale ndo anapoenda kuwashia hasira. Ukisema Mungu tunasogea kwenye kiti cha rehema, anaenda kuonekana kama Yesu. Anaenda kukaa kwenye nafasi ya Yesu kama kuhani mkuu. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaenda kukaa kwenye nafasi ya Yesu, kuwa na huruma na wanadamu, kuwa na upendo na wanadamu. Pale ndipo anapotusikilizia. Akienda kwenye Roho Mtakatifu anakuja kukupa maelekezo, uelekee wapi, ufanye nini, akukumbushe, afanyeje, uombeje. Yuko kwenye nafasi ya Roho Mtakatifu. Akirudi kwa Mungu ni viboko, unanielewa? Uzima wa milele, yani pale kuna kila kitu kizuri na kibaya. Unanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Anaposema nitawaadhibu, ujue hiyo siku ataenda kukaa kwenye uungu wake kwa ajili yako. Sasa sikiliza kitakachokupata. Pale hanaga huruma, yani kwenye pale kwa Mungu pale juu pale, sawa? Hapana huruma, pana maamuzi. Unanisikia? Kuna tofauti ya huruma na maamuzi. Yani pale pana maamuzi tu ndo yanayoamua. Yani pale husikii kwamba rehema ziko, no. Rehema ziko huku kwa Yesu. Alishaondoka huku. Kwa kule haoni rehema, anaona tu maamuzi, nini kinampasa. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hapo sasa wewe unatakiwa urudi kwa Yesu, huku kuita kwenye nafasi ya Yesu. Yaani huku unatandikwa, ukimbilie kwenye nafasi ya Yesu. Uanze kuomba, Yesu nisaidie, Yesu nirehemu. Akisikia kwa Yesu kule kuna mtu anagonga, ni nani? Anakukuta ni wewe mwenyewe. Umetoka kupigwa kwenye ile nafasi nyingine. Anarudi hapa na anakuja kuuliza, amekosa nini? Anaanza kusema, Mungu kumbuka rehema. Anaiomba nafasi yake ya uungu isitishe kile kilichokuwa kinaendelea kule. Unanisikia? Unanisikia? Pale anafanyeje? Anaonyesha damu ya Yesu ikiwa inasema badala yako. Na kwa sababu Mungu anampenda Yesu, utasamehewa. Unanisikia eh? Unanisikia? Haleluya. Unaona hizo nafasi zinafanya kazi. Nafasi ya Roho Mtakatifu na hisi inafanya kazi kidogo sana kuliko nafasi ya Yesu na Mungu Baba. Unaelewa anachosema eh? Ipo kukukumbusha, kukuongoza, kukwambia fanya hivi, nenda vile, hivi nenda, hii ni ya kirafiki. Eh? Akiona bwana, mimi nilikwambia omba toba, ulikuwa jeuri. Haya, mimi nakaa pembeni, ngoja mumalizane. Oh jamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaelewa sasa? Unaelewa unachojifunza? Kwa hiyo shetani anapambana na watu pia kwenye maombi. Anataka hata ukiomba uombe vibaya. Uombe maombi yako yamechanganyikana changanyikana na uchafu uchafu. Nataka hivyo. Hata yasipochanganyikana na uchafu basi yasifike vizuri. Ifike kwa shida. Mungu asema mimi sijaelewa. Labda akirudia tena kuomba. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Utaomba tena we. Ndio pale utakapojikana sasa kwamba shetani usinicheze. Tunaelewana? Shetani usifanyeje?
Maana ngoja nikuongezee kitu leo. Kuna maombi ya toba ya kutembea tembea, sio tu kuomba toba kupiga magoti. No. Kuna maombi ya toba ya kufanyeje? Ya kutembea tembea. Ukishaomba rehema huku unatembea, Yesu ninatubu, ninaomba unisamee, nirehemu Bwana wangu, nihurumie mwanao, najua nimekosea, ninanyenyekea, ninaomba toba. Yaani aya ya toba yakishafika kiwango yanakuwa automatic, yana connect ya vita. Yaani ukitoka tu kwenye toba hiyo ina connect vita hapo hapo. Ukiwa vitani huwezi kuomba toba, sawa? Umepiga magoti. Unanisikia? Eh? Yaani kama unajua wingu limekaa vibaya, usipige magoti kuomba toba. Toba yako ni hapa. Kata saya mando shata riko sana. Yesu nirehemu, nitakase, nioshe kwa damu yako, nisafishe Mungu wangu, nanyenyekea. Asante Bwana Yesu kwa kumenisamee. Mandaya yete samando, na kamata wachawi walionifanya leo nitende dhambi. Umesha change. Umenisikia? Unaelewa ninachosema? Yaani yanabadilikia hewani hapo hapo. Wingu lina, yani ni Roho Mtakatifu aisee, nampenda sana. Unajua eh? Yaani yeye ndio maana tunaenda automatic. Unaponena kwa lugha unakaa vizuri na Roho Mtakatifu, unaenda automatic kwa sababu yeye ndo anakuoperate. Unanielewa eh? Yaani gia ya mlimani anaweka mwenyewe, inajichange tu. Ukifika hapa ni mlimani, ikishapita mlima sasa hiyo inashuka mteremko. Yaani inabadilika yenyewe automatic. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wachawi wanasema tulifika tuliona kama anatubu huyu, lakini mbona kama sasa tunaona mishale inatujia. Unanielewa eh? Haleluya. Sasa hii toba imekaeje leo? Mbona leo hatuwaelewi? Wacha tusiende kwanza. Tukae pembeni. Wanasubiri wakuangalie kwanza. Ndio maana nawahi kukubana kwenye maombi. Kwani wewe wachawi unawapigia wapi? Eh? Si unawapigia kwenye maombi. Sasa wenyewe ni wajinga kabisa, wakuache tu unasema fire kirahisi yani. Eti. Yaani kirahisi tu, na wachapa, na wavunja, kirahisi. Kuna vitu vingi vimefungwa kwenye maombi humo. Majibu ya Mungu wako yako ndani ya kuomba kwako. Unanisikia ninachosema eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Majibu yako, unapita kwenye jaribu. Roho Mtakatifu ananiambia ukiwa ndani ya jaribu, ukiweza kuomba kwa bidii, umeshinda jaribu. Unanisikia? Ukiwa ndani ya jaribu, ukiweza kuomba kwa bidii, umeshinda nini? Kwa hiyo kumbe jaribu linahitaji pia waombaji. Kama hautaomba mwenyewe wakuombee. Na hao wanaoomba waombe kwa bidii, wajitoe kukuombea, umeshinda jaribu. Ndio maana Mungu naye mnaona hapa anasisitiza, muombeeni fulani, muombeeni fulani, muombeeni yuko kwenye jaribu, muombeeni. Si ni sawa? Maana yake maombi yako ndio yanaweza kumvusha yule jaribu. Ukinyamaza naye kwenye jaribu anaanguka. Unaona maombi yalivyo na kazi kubwa. Alafu shetani awanyamazie tu. Ndio maana wale wanajifanya wana vielele kuomba, si mnaonaga hapa tunapoombea shetani anaposema? Eh? Si mnaona? Ushindi wanao mkubwa, na hicho ndio kinachompa shida shetani. Kwa sababu wale wanaoomba wana ushindi mkubwa sana. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Wanaoomba wana ushindi mkubwa katika mambo yao yote, yote. Yote. Unaelewa nikisema yote? Yote, yote. Wanaoomba, sio wanaoomba mara moja moja. Sio wanaoomba wamechanganya maombi pamoja na usingizi. Sio hao. Hao siwazungumzii mimi. Unanisikia? Sio ambao wanaomba tu hapa kanisani, nyumbani hawaombi, kwenye biashara zao hawaombi, safarini hawaombi. Hao siwazungumzii. Na wazungumzia wale ambao ni waombaji. Unanielewa eh? Yaani popote alipo ni maombi. Na muda wa kuomba amejipangia na hapotezi. Yaani kama akisema kwa siku naomba mara tatu, lazima hizo mara tatu zote zitimie. Sio wanaoahirisha ahirisha. Sasa unajua nimeshatingwa. Kwani aliyekuzuia kuomba hapo? Kwani unaombea mikono? Sio unaombea mdomo? Kinachokuzuia kuomba hapo ni nini? Sio wale wanaoomba wana aibu. Kwa maeneo mengine wanataka waonekane wao sio wa kanisani. Yaani wanaendana na mazingira. Akiwa eneo ambalo kuna walevi walevi, naye anakuwa kama mlevi. Akiwa maeneo ambayo kama kuna makahaba makahaba, naye anakuwa kama kahaba vile vile. Akitoka hapo akienda kanisani, hai hai, muongo. Au sio waombaji hao? Wenyeji wanajificha ficha. Hao sio waombaji. Nakwambia ukweli, waombaji wa hivyo hawapo.
Unanisikia? Wanaendana na mazingira. Hawa wapo, nakwambia ukweli. Wanataka sifa, heshima kwa watu. Kwamba na mimi nitashindwa kuungana na hawa watanitenga. So na mimi tu niwe kama hawa hawa. Hawa wapo kwa Mungu. Nataka waombaji ambao hawana aibu. Unanisikia? Yaani hawana aibu. Popote wanataka kumdhihirisha Yesu wao. Unanisikia? Popote, hata akiwa katikati ya kundi wote ni wahuni, yeye anasema Mungu. Hasemi uhuni. Unanisikia? Sio wale wakikaa katikati ya watu akuta kwenye wahuni na anataka kuchangia ya wahuni. Sio wahuni wachangie yake, no. Anataka kuchangia ya wahuni na anataka kuweka kitu katikati ya vitu. Au siwasemi. Nasema wana maombi ambao hawana aibu na Mungu wao, sio waongeaji ongeaji, muda wote wanamfikiria Mungu, wanaomba, wanataka majibu ya shida zao, wanataka majibu. Yaani mpaka Mungu saa ingine akakwambia mwanangu, mwezi fulani ndio utabarikiwa, kila kitu chako kitakuwa sawa. Wale wanaoleta majibu, Mungu ameniambia, Mungu amesema hivi. Sasa angalia, kuna watu ambao wanakufa kwenye neema. Oh, muda unaisha. Waharibia muda wenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanaokufa kwenye neema, kuna vitu viwili wanangu mtofautishe. Kumsikia Mungu kwa neema na kwa kuomba. Kuna mtu akiomba kidogo tu Mungu amesema. Unanielewa? Sasa hiyo inakuua. Kamuulize Mungu. Kwa sababu kadhani ndio guarantee ya wewe kuwa sawa. Mungu anaweza akawa ametoa na unabii kupitia wewe mwenyewe kukuambia hiki kitu kiko hivi na hakijatokea. Kwa sababu kuna mahali unafeli. Lakini Mungu alikwambia. Na saa nyingine Mungu anakuambia mwanangu simama vizuri, kazana hapo unashinda. Lakini wewe huombi. Sasa ile ni taarifa tu ya Roho Mtakatifu inayokuongoza, lakini haikupi guarantee ya kuwa mshindi katika kila linalokuja. Kitakachokufanya uwe mshindi kwenye lolote linalokujia ni maombi. Unanisikia ninachosema? Mpaka hapo unaponiona nimefika hivi, 90% ni maombi yamenisaidia. Unaelewa eh? Na hii ndio iliyofanya niwaone na watu wengine walio tofauti na mimi. So ubora wangu unaoona mahali popote, wakisema mchungaji wako ni bora, umeelewa? Ni bora kwa sababu na inawezekana. Sisemi kama ndivyo ilivyo, no. Inawezekana kwenye kipengele cha maombi, kwa sababu ndicho ninachokizingatia kuliko chochote. Mimi kwenye maombi kupigana ngumi na wewe tuko, yani hicho kitu kinaweza ikawa cha kawaida. Umenielewa eh? Kwenye swala la nini? La maombi. Hapo tunakosana. Kwa sababu usipoomba mwili unakuwa na nguvu kuliko roho. Mwili utakuendesha. Unanisikia? Yaani mwili utakuendesha kama uombi. Mwili utakuendesha. Nataka hiki. Sasa udhibiti kwenye maombi, mwambie Mungu huu mwili mpaka utulie. Usipotulia utaona. Ndauhenyesha. Halo? Mnaelewa lakini? Someni kwenye Biblia. Watu wote walikuwa washindi katika maeneo gani? You are blessed. Bwana Yesu asifiwe.